Dhambi, unatusafisha dhambi. Ni furaha, ni shangwe, kwa kuwa wewe Mungu unatusamehe na kututakasa. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, haswa katika muda huu na wakati ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kutafakari neno lako kwa ajili ya siku nzima ya leo. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, shuka Bwana utuhudumie, shuka useme nasi, shuka useme na mioyo yetu, shuka ugange mioyo yetu, shuka unene na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaalika uwepo wako hapa, tunaalika nguvu zako, tunaalika baraka zako, neema yako ituatamie katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Naomba mkae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema Mungu wetu ni mlinzi wa maisha yetu. Mungu ni mlinzi wa maisha yetu. Kumbuka kazi ya mlinzi ni kulinda, kuhakikisha usalama wa watu, vitu au mahali ambapo analinda. Ni kuhakikisha usalama ya watu, vitu au mahali ambapo analinda. Mungu akiwa mlinzi wako atahakikisha usalama wako mahali popote uliko, atahakikisha usalama wa vitu vyako mahali popote vilivyo, atahakikisha usalama wa watoto wako mahali popote waliko. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa barabarani, akiwa shuleni, ukiwa kazini, mashambani, mahali popote, Mungu akiwa mlinzi wako, manake usalama wako uko mikononi mwake. Na usalama wako ukiwa mikononi mwa Mungu, hakuna adui, hakuna mwanadamu, hakuna chochote ambacho kinaweza kikashinda nguvu za Mungu au ulinzi wa Mungu. Zaburi ile ya 121, tunga Zaburi anatuonyesha wazi kabisa hakuna mlinzi zaidi ya Mungu, naye anamuomba Mungu aweze kulinda, kutulinda. Ukisoma Zaburi ya 121 kuanzia ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni kwa jinsi gani mtunga Zaburi anatumia Zaburi hii kutuonyesha na hata kututia moyo kwamba Mungu ni mlinzi wetu. Anasema Mungu ni mlinzi wa Israeli. Anasema hata sinzia wala halali wala hataacha mtu, hataacha adui atupige. Atatulinda wakati wa usiku na wakati wa mchana. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Kwa nini? Kwa kuwa unaye Mungu anayekulinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Kwa Mungu akikulinda, anakulinda na mabaya, anakulinda na maadui, anakulinda na vita, anakulinda na hatari, anakulinda na wale ambao wanakuwekea vikao vya kukuumiza. Mungu anakuwa upande wako katika ulimwengu wa roho. Na Mungu akiwa upande wako katika ulimwengu wa roho, maadui zako zote wanaopambana kwenye ulimwengu wa roho hawawezi kukupita au kukupiga wala kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akiwa mlinzi wako atatenda mambo ya ajabu sana ambayo hata wanadamu watashangaa, kama alivyotenda kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Alitenda mambo ambayo hata yule ambaye aliamuru kwamba wawekwe kwenye moto mkali alishangaa. Kitabu cha Danieli, kitabu kile cha Danieli ule mlango wa 3, Danieli mlango wa 3 mstari wa 15 hata ule wa 30. Danieli 3 taanza ule wa 15, anasema hivi: Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi Na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudu sanamu, sujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Yaani hapa wanaamriwa kwamba wasujudie sanamu ya mfalme ambayo ni sanamu, lakini anasema usiposujudia sanamu hiyo utatupa kwenye tanuru la moto saa hiyo hiyo. Lakini angalia hawa vijana kitu walichofanya. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Haleluya! Wanadhihirisha nguvu ya Mungu wao, wanadhihirisha ukuu wa Mungu wao, wanadhihirisha ulinzi wa Mungu wao, ya kwamba Mungu anaweza kuwalinda, ya kwamba Mungu anaweza kuwatunza, ya kwamba Mungu anaweza kuwaepusha hata na chochote ambacho wangetendewa. Mtu wa Mungu, usiogope vitisho vya adui. Yuko Mungu anayetenda miujiza. Wanatuonyesha wazi ya kwamba hatutasujudia sanamu yako, lakini tunaye Mungu tunayemwamini atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bali anaendelea anasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Angalia Mungu alichokifanya. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwali ule wa moto. Ngoja turudi juu kidogo, mstari wa 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego, akachukia. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto, yaani ukazidishwa. Kisha wakaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake wawafunge Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katikati ya tanuru lililokuwa likiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao, nguo zao, majoho yao, wakatupwa. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali na tanuru ile ilikuwa ya moto sana, mwali ule wa moto ukawaua watu wale waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Wewe unashangaa wale waliowashika wanaowatupa wanaanza kuungua wao, sio wale waliotupwa. Angalia muujiza wa Mungu. Na watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya lile tanuru lililokuwa likiwaka moto. Moto umewaua waliokuwa na watupa huku pembeni, lakini hao wakatupwa katikati ya moto. Ndipo Shadrach akastaajabu, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka akinena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na suruali na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui wa Shadrach, Meshach na Abednego walikufa kabla hawajamaliza kuwatupa wale kwenye tanuru la moto, lakini wale waliotupwa katikati ya moto wanaonekana wakitembea katikati ya moto wakiwa na Mungu katikati yao akiwalinda, wala hawakupata dhara lolote. Huo moto unaokutesa hapo unakopita pagomo, nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ataingia kati, atakuokoa kama alivyookoa Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya, watu wa Mungu, Mungu anaweza kukulinda, Mungu anaweza kukuhifadhi, Mungu anaweza kukutunza. Ni wewe tu kubali kukaa katikati ya Mungu siku zote. Ni wewe tu kubali kuamini kwamba Mungu anaweza. Wakaonekana hawana dhara lolote. Haleluya. Kisha Nebukadreza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, Akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, mtumishi wa Mungu aliye hai, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na mawaliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyana pamoja wakaona watu hawa, na kule ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, akaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasitumikie miungu mingine wala kuabudu ila Mungu wao mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo unapokaa katika kumwamini Mungu, unapokaa katika kumtumaini Mungu, Mungu atatenda maajabu katika kukulinda, na hata watu wengine watavutwa na kurudi kwa Mungu kwa ajili yako. Angalia hata Nebukadreza anashangaa, angalia watu wake wamekufa, lakini aliowatupa kwenye moto hawakuguswa, hawakuonekana hata wana harufu ya moto, maana Mungu ni mlinzi wao. Haleluya. Mungu ni mlinzi wetu. Mahali popote uliko mwalike Mungu, maana Mungu anaweza kutulinda, Mungu anaweza kututunza. Basi Nebukadreza akasema, mstari wa 29, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Haleluya. Anajidhihirisha sasa, hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Hata huyo Mungu wake sasa, hiyo miungu yake alitaka isujudiwe, anaona haifai kitu wala haina maana. Na ndipo hapa mwisho anasema, kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Haleluya. Mungu atakukuza, Mungu atakuongeza, atakuongoza, Mungu atakutunza, atakulinda. Anachotaka ni wewe uishi kwake na kumwamini kwamba anaweza. Ukiishi kwake na kuamini kwamba anaweza, atatenda muujiza ambao wewe hukutegemea katikati ya maisha yako. Angalia, walikuwa na imani, wanamwambia hata kama utatutupa kwenye moto, sisi hatuogopi, kwa kuwa tunaye Mungu ambaye atatuokoa katika huo moto. Wanaenda kwa ujasiri wakiamini kwamba Mungu atawaokoa kwenye huo moto. Unapopambana na adui yako kwa kutumia nguvu zako, pale ndiko ambako unakosea. Hawa hawakupambana, walisema tunaye Mungu atakayetuokoa. Na hilo liwe neno lako, useme tunaye Mungu atakayetuokoa, hakika atakuokoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuokoa tu katika hiyo shida, atakuokoa katika hivyo vita, atakuokoa katika huo moto. Mungu hatakuacha uangamie. Mungu aache watu wake waangamie. Mungu aache wenye haki wake. Mungu anapigana usiku na mchana kwa ajili ya watu wake. Hivyo tuweke tumaini letu kwa Mungu, tumtumaini Mungu ambaye atatupigania na kututetea. Damu yake na sadaka na tegemea daima, yote yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu Wewe ni mwamba, wewe ni salama, wewe ni ngao, wewe ni kinga, wewe ni kila kitu katikati ya maisha yetu. Umetenda mambo makubwa, umeonyesha Bwana wewe ni mlinzi wetu, umelinda watoto wako kwa mfano e Mungu, nasi tunakosea utulinde kama ulivyowalinda Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto. Utufundishe kukuabudu wewe, utufundishe kutuamini wewe, utufundishe kutokuwa na woga hata tunapopita kwenye makobo, hata tunapopita kwenye changamoto, hata tunapopita kwenye maumivu, hata tunapopita kwenye kukataliwa, hata tunapopita kwenye kuonewa. Yesu simama, Yesu pigana, Yesu okoa, Yesu ponya. Oh Yesu, ongeza imani, imani za watoto wako, koza imani za watoto wako, ongeza imani za watoto wako katika jina la Yesu. Ongeza imani e Bwana, kama ulivyoweka imani kwa kina Shadraka, wakaamini ya kwamba mkono wako unatosha, mkono wako una nguvu, mkono wako utawaponya, mkono wako utawaokoa. Hivyo ambavyo e Bwana tunashuka kwako asubuhi ya leo, tunaomba tuongeze imani, tunaomba tuongeze imani, tunaomba tujaze imani, tukuamini Bwana. Tunapokutana na vita, tujue vita sio vya kwetu, tujue Bwana unapigana usiku na mchana kwa ajili ya wenye haki wako. Yesu tunakuja kwako, Yesu tunanyenyekesha kwako, Yesu tunajiachilia kwako, Yesu tunajidhabihu kwako, Yesu tunajiweka kwako. Mungu pita Bwana, okoa watoto wako ambao wako kwenye changamoto, okoa kanisa lako ambao wako kwenye changamoto. Pita Bwana Yesu, yoko ambaye ana maumivu ambayo Mungu haoni pa kutokea, imani yake ikaongezeke, aone njia sasa, maana wewe ni njia, aone pa kupita sasa, maana wewe ni njia, aone pa kutokea sasa, maana wewe ni mlango, aone uponyaji sasa, maana wewe ni mponyaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu ninakosea, Mungu pita Bwana, hata wale wanaosikia sauti kwa njia ya mitandao ambaye anapita mahali pagumu, Mungu kamtoe pagumu, umtoe kwenye hilo tanuru, umtoe kwenye hilo giza, umtoe kwenye hicho kifungo, umtoe Bwana Yesu, maana wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi Bwana, wewe ni mlinzi Yesu, wewe ni mlinzi. Umewalinda kina Shadraka, linda sasa Bwana na watoto wako, linda Bwana Yesu na kanisa lako, linda aliwekewa mitego ya kuzimu na mauti, toe katika hiyo mitego ya kuzimu na mauti, ondoe kwenye hivyo vita anavyopitia sasa ambavyo ameandaliwa kwa jina la Yesu. Tunabomoa hiyo mitego, mitego yote ya kuzimu, mitego yote ya adui, mitego yote ya mauti, hiyo mitego iliyotegwa, yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye mamlaka. Oh, Mungu anapita, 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 maana yeye ndio kiongozi, maana yeye ndio mlinzi, yeye ndio kinga, yeye ndio ngao, yeye ndio kila kitu. Tunakuhitaji Yesu, Yesu tunakuhitaji. Ikaonekana sura yako ya mfano wa mwana wa miungu katikati ya tanuru la moto, na ndivyo ambavyo Bwana sura yako itaonekana katikati ya vita, katikati ya vita, katikati ya vita vya watoto wako Bwana ambavyo wanavipitia. Napokoria ndiabokoria ikonia ndiaboko lopopokorika ikoria bokoria, katika jina la Yesu. Wewe unaweza Bwana, katika jina la Yesu. Wewe unatosha Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni kila kitu. Linda watoto wako, linda kanisa lako, linda Bwana vijana wetu, linda Yesu. Tunajua mkono wako, mkono wako una nguvu, mkono wako unaweza, mkono wako unatosha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya mahitaji ya watoto wako Bwana, nami naleta mahitaji haya mikononi mwako Yesu. Ninakusihi Bwana Yesu, nguvu yako ya uponyaji ipite Bwana, nguvu yako ya baraka ipite Bwana. Unawajua watoto wako kwa majina yao, natamka kupokea baraka zao Bwana, natamka kupokea majibu yao Bwana, natamka kupokea majibu yao, majibu yao, majibu.
Wakutane na majibu ya maombi yao, ya mahitaji yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ajili ya kwako, na ajili ya mahitaji haya mikononi mwako Bwana Yesu, ponya mahitaji ya watoto wako wakapate kukutana na wewe kwa jina la Yesu. Sante Bwana, sante Roho Mtakatifu, sante kwa kuwa unatenda, sante kwa kuwa unafanya, sante kwa kuwa utamwacha hata mmoja, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka za watoto wako wanazokutolea Bwana, nami nazidhabihu mikononi mwako Yesu, na achilia sadaka zote mikononi mwako. Ninakuomba Bwana kwa sadaka wanazokutolea, Mungu ukawalinde, Yesu ukawatunze, Baba ukawahifadhi katika mikono yako iliyo salama, ukatunze kazi zao, ukahifadhi kazi zao. Nikikataa kila nguvu za giza, nakataa roho za chuma ulete, nakataa roho za kupoteza, nakataa roho za mapoza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uponyaji wa kazi zao, uponyaji wa biashara zao, uponyaji wa familia zao, uponyaji wa watoto wao, uponyaji kila waendako. Nguvu yako itembee nao, nguvu yako iwafuate, uweza wako uwazingire, damu yako iwazingire katika jina la Yesu Kristo, amen.